Dakika 15 zimesalia hivi tuweze kukamilisha mazungumzo yetu, lakini nafikiri nizungumze swali hili maanake Sheikh, wiki iliyopita tulizungumza na baadhi ya viongozi hapa na wadadisi kuhusiana na siasa za idadi, siasa za umati. Ni kana kwamba wanasiasa wengi hawawezi kujionyesha umahiri wao bila kuwa na idadi ya watu. Maanake mara nyingi inatokea kwamba ikiwa unataka kufanya ushirikiano na kiongozi fulani ama chama fulani, lazima uonyeshe idadi ya watu unaoleta. Sijui kama ndio hali ambayo inajitokeza hadharani, na ndio maana tunaona viongozi wanajaribu kujipigia debe hata ikiwa hawana cha msingi cha kufanya katika mikutano hii ya kisiasa. Chukulia mfano wa siasa za Linda Ground, chukulia mfano wa siasa za Linda Wananchi na kadhalika. Inatokea kwamba kuna mtu lazima atazame aweze kuona ndio fulani ana wafuasi, tunaweza kushirikiana naye. Kwa sasa hivi inatokea wazi kwamba muungano ama mrengo wa ODM ambao unaongozwa na Daktari Oburu Odinga una nia ya kuonyesha kwamba ODM bado ina nguvu, bado ina umahiri, ndiposa pengine kumpendeza rais macho kwamba unaweza kututegemea katika mwaka 2027, lakini pia tunataka hiki na hiki na hiki ili kupendeza wafuasi ambao wanajitokeza.
Nimrod Taabu, na hili limejitokeza waziwazi kuonyesha kuwa kwanza hatuangalii sera ya kile chama ambacho tunataka kushirikiana nacho, hatuangalii yule kiongozi ambaye tunataka kushirikiana naye labda ana maadili gani. Tunaangalia ni ile nipe nikupe.
Na pia tuangalie sera za mwananchi, kwa sababu kama ni kutumia mfano, na sisemi ni makosa viongozi kuleta ule mchezo wa pata potea, tunataka hiki tunataka hiki mpaka mwishowe kuelewana. Daktari Oburu Odinga kwa sasa hivi anasema kwamba nimepewa nafasi ya kuzungumza na wenzetu kwa sababu tunataka kitu fulani. Je, amezungumza na wananchi ama ni wale wale viongozi tu wanaompigia debe?
Sasa ni wale wanaomzunguka pale na ni wale ambao wana maslaha fulani, hili likitimia nao watapata kitu gani? Kwa hivyo mwisho wa siku utaangalia ni kuwa kwanza maslaha ya mwananchi hakuna yule anayeshughulika nayo. Hakuna yule ambaye anaangalia huyu kiongozi ana maadili gani kama kiongozi, lakini ni yule ambaye anataka kushirikiana naye anaangalia huyu ataniletea watu wangapi, kwa sababu ni kura. Sijali hizi kura zitaleta maafa kwa wananchi ama hizi kura labda wale wanaoleta ni watu ambao hawana maadili. Mimi naangalia itanisaidia vipi nipate lengo langu. Kwa hivyo ni mwamba ngoma huvutia kwake. Hayo ndio ambayo yanajitokeza waziwazi. Sisi kama wananchi tufanye nini? Na wajua silaha yetu kubwa Nimrod Taabu, kama wananchi wa Kenya tungeweza kujua ni hii kura, kwa sababu hii kura kwanza ni siri yako wewe mwenyewe. Wananchi wa Kenya tungeamka na tuseme kuwa tumechoka, punda amechoka kubeba huu mzigo, sasa tunaweza kulifanya hilo. Wanasiasa wafanye watakavyofanya, lakini mwisho mimi na wewe ndio tutakapiga kura. Najua ni gumu, lakini linawezekana. Tukitaka linawezekana. Lakini ikiwa mwanasiasa anaangalia maslaha yake binafsi, kiongozi yeyote yule anaangalia maslaha yake binafsi, mwananchi amebaki na nani? Hili ndilo tatizo ambalo tuko nalo hivi sasa, kuwa kila mmoja anavutia kwake, mwananchi anabaki hali mbaya. Na nafikiri ni kusudi, kwa sababu huyu mwananchi kama alivyosema Bishop, akitoka katika hii hali mbaya itakuwa kushawishiwa pia ni vigumu. Kwa hivyo ndio unaona mwanasiasa anajaribu kukusanya watu wengi, kama ni wahuni wako pale ndani, ni waizi wako pale ndani, lakini bora tu vyombo vya habari viangazie kuwa na watu wengi, anajua kadi yake sasa ishakwenda juu, thamani yake imekwenda juu. Hata akienda kuzungumzia juu ya ushirikiano, anamwambia mimi nitaleta kura kiasi fulani, na wakiangalia zile picha wanaona kuwa ni kweli huyu mtu ana ufuasi mkubwa sana. Kwa hivyo tumepoteza mwelekeo kama Wakenya, tumepoteza kabisa mwelekeo.
Elizabeth, kwa mtazamo ambao tumeshuhudia kwa sasa hivi, wanasiasa wengi wakiinukia, mtu atakwambia ukiwa ndani ya UDA ndio tutakuletea maendeleo fulani, ukiwa ndani ya chama cha ODM ambacho kiko broad based ndio tunapata matunda fulani kwa sababu tuko pale. Swali la kujiuliza, au chama cha DCP cha Rigathi Gachagua, tutafanya hivi ikiwa mtatusaidia kufanya hivi ama kushinda na kadhalika, Jubilee na kadhalika. Swali la kujiuliza kwa mlipa kodi ambaye ni yule yule mfuasi wa wanachama, kwani hajui kwamba ni haki yake kufanyiwa kazi na wanasiasa na viongozi watakaochaguliwa kuingia serikalini, pasi na kuhadaiwa kwamba ukiwa katika mrengo fulani hutapata maendeleo, lakini ukiwa katika chama fulani utapata maendeleo.
Shukran sana. Nimrod, nataka tuangazie hili swali kulingana na context ya Kenya.
Na vile mambo imekuwa ikifanyika. Ni kweli kwamba ni haki yetu kama walipa ushuru ama walipa kodi kupata zile maendeleo kulingana na kodi ambayo tunatozwa.
Tena iwe ulipiga kura au hukupiga kura, kwa sababu mradi unalipa kodi, una haki ya kuhudumiwa na serikali.
Hivyo ndivyo inastahili iwe. No. Lakini ukiangalia historia ya Kenya haijakuwa hivyo. Tukiangalia historia ya Kenya katika mambo ya maendeleo, kuna sehemu ambazo zimekuwa zinaitwa marginalized. Ya? Ni kwamba wale watu wamekuwa wakipiga kura lakini hawaoni nini? Maendeleo. Wamekuwa wakilipa ile kodi lakini hawaoni maendeleo. Na ndiposa kwamba tunaona kwamba wanasiasa wametumia hii kucapture wananchi kwamba sisi tusipokuwa serikalini maendeleo haitakuja hapa. Na inaonekana kwamba wananchi wameamini na hivyo sivyo. Na tukiangalia kweli kuna sehemu ambazo zimeachwa Kenya. Sasa ndio watu wanapigania kwamba sisi lazima tufanye nini? Tuwe ndani ya serikali ndio tufanye nini? Tupate maendeleo. Na hivyo ndivyo imekuwa ikifanyika kwamba wale ambao wako katika serikali wako na ushawishi fulani wa kufanya maendeleo yaende kwao, lakini sheria haisemi hivyo. Sheria inasema kwamba kila mtu anafanya nini? Anastahili apate equally the development. Na ninarudi sasa kwa mwananchi. Ni nini ambao mwananchi tunastahili kufanya? Tunastahili tujirudie nyuma sisi kama wananchi. Ninafikiria kama a national dialogue, wa Kenya tunataka nini? Sheria zetu tuko nazo, tunazifahamu, lakini sivyo ambavyo zinatendeka. So nikirudi kwa ile national values and principles of good governance, kwamba kuna patriotism, kuna accountability, hatuoni kama ikifanyika. So Wakenya tunastahili turudi nyuma, tujiulize sisi kama Wakenya tunataka which way forward. Ya? Tunaona kwamba wanasiasa wamekuwa wakitudanganya. Ni kweli kwamba sehemu fulani hazijakuwa zikipata maendeleo na watu wanatarajia kwamba tukiingia hapa katika siasa ama tukiingia katika utawala tutapata, na hivyo ndivyo haistahili ikue. So Wakenya tunajistahili tujiite mkutano, tuungane kama Wakenya tuseme kwamba sisi hii ni nchi yetu, hatuwezi kupigwa chenga na wanasiasa.
Wazo zuri, lakini nadhani ikifanyika hivyo utakuta hakuna tena umuhimu wa vyama vya kisiasa, na ndio maana wanasiasa hawataki hilo litimie, kwa sababu itafika wakati ambapo Mkenya atasema mradi fulani amechaguliwa kutekeleza jambo fulani, sijali chama, sijali jamii, sijali kabila anayotokea.
Yes. Hapo ndipo tunastahili tuelekee.
No.
Kwa sababu nchi ni yetu wa Kenya, sio ya wanasiasa.
No.
Na Wakenya wanastahili wa exercise their sovereignty kuhusu katika hii mambo ya kupiga kura na pia ku set agenda ya nchi. Tumewachia wanasiasa wa set agenda. Sasa hapo ndipo tunakosea, kwa sababu mwanasiasa akisha set agenda, wewe kama mwananchi unakuwa huna mwelekeo, unafuata mwanasiasa anasema nini. Lakini sisi Wakenya tukiungana to set sisi agenda ya maendeleo nchini, naona kwamba tutatimiza maazimio yetu kama nchi, na tutatoka kwa ile msemo kwamba sehemu fulani imeendelea sana ama mtu wetu akiwa kwa mtu wetu akiwa katika serikali ama mtu wetu akiwa mahali fulani, tutaendelea. Hatutakuwa na mazungumzo kama hayo.
No.
Kenya itaendelea mbele kama wananchi wameshikana, na tuache siasa za mtu wetu, tuache siasa za kabila letu ama mrengo wetu, vitu kama hivyo.
Asante sana Askofu, kauli yako nawe.
Siasa Kenya iko na mambo mengi sana, na ni kweli vile ulivyosema, mara mingi wale wako na serikali wanakaa ni kama sasa wako na kila kitu, na inakuwa carrot ya kudangle, mtu anaifuatilia ndio apate kile anataka. Ila katiba ya 2010 ilikuja kusuluhisha hii maneno, but nimeona ina mianya kidogo ambazo tunafaa pia maybe tukarejelee kufanya, kwa sababu kwa mfano ilituletea gatuzi. Sasa hivi tuko na county governments ambazo maendeleo katika county zingine zinategemea governor, na ndio ukitembea katika nchi kama mimi nimetembea across the country nikifanya meetings na pastors, unaona hata mahali hakukuwa barabara, hakukuwa maendeleo, vitu zimeanza kukua. Maybe ni wakati sasa Wakenya tuzungumze, tuulizane, did we do enough? No. Tuli devolve enough ama kuna ile tulibakilisha ambayo imebaki kuwa carrot? Ili tutoe maendeleo katika individuals Isiwe kwamba tutakuwa at the mercy of individuals, ya kwamba iwe katiba itakuwa inaeleza ni lazima kile kifanyike, ni lazima kile kifanyike na kitafanyika hivi na hivi, na hakitahitaji an individual kukifanya.
Kwa sababu mwisho wa siku lazima tujiulize kwa nini tulitaka kubadilisha katiba na tuwe na gatuzi. Kwa sababu kama tuliiga mfano wa kama Marekani, gatuzi za Marekani zinajisimamia zenyewe Kimapato, kisheria na kadhalika, lakini sisi bado tuko katika ile enzi ya kutaka kutegemea, na ndiposa saa nyingine unakuta kuna kugandamizwa.
Kweli. Shida ya Kenya, institutions zote ziko very weak, iwe ni mahakama, iwe ni nini. So hawa ambao wanacheza na sheria wanafanya kitu ambayo haifai kufanywa, anajua tu hata nikapelekwa kotini nitapata njia ya kujiondoa. Hiyo ndio shida. So tuangalie katiba, tuangalie kama ni mahakama, ni wapi kuna loopholes ambazo zinazuia ili ya kwamba tunapokamata huyu mwizi wetu hatuna bahari ya kumpeleka tupate haki, maana atakwenda na akaweze kutoroka na haki yetu. Kama ni vitengo zote zile zilizoko, na ni kweli hii culture ya kuwa ya kwamba kama huyu ako kwa opposition na huyu ako kwa serikali, huyu ako kwa opposition hawezi pata maendeleo. Hiyo ndio inafanya unaona kunakuwa na kinyang'anyiro cha ukali sana, kila mtu anatafuta power. Na umetueleza mambo ya mirengo miwili, moja inalinda ground, moja inalinda wananchi, na umesikia moja ikisema tunataka power, tunataka power. So hii power unaitaka ufanyie nini? Ni haja, kwa nini unahitaji power? Ni nini umekosa wewe umechaguliwa kiongozi inakuzuia kufanya kazi bali umechaguliwa?
Naam. Asante sana.
Yeah.
Kauli yako ya mwisho ni tafadhali.
Kwa wakati huu na pia tunapojipanga kwenda katika uchaguzi mwaka ujao, najua campaign bado hazijaanza, lakini kile ambacho kiko kulingana na sheria,
Naam.
lakini kile ambacho
Nafikiri pengine kile ambacho hakijatokea bado ni kuona wagombea wanachukua tikiti gani na wale ambao hawapei mahali fulani wanakwenda wapi. Pengine hiyo ndio bado tunangojea.
Ndio bado kweli. So tuko tu na two players, tuko na Wakenya na pia tuko na wanasiasa. Kwa Mkenya ningependa tu kusema ya kwamba kama vile wenzangu wamesema na tumekubaliana na imesemwa mara nyingi, sisi ndio tuko na mamlaka, sisi ndio tuko na ile nguvu. Tufanye uamuzi ambao utawezesha hii nchi kusimama, tupate yale maendeleo ambayo tuna deserve, kwa sababu sisi ndio walipa ushuru, sisi ndio tunaendesha nchi. Hata kama madeni yatachukuliwa, yanachukuliwa kwa niaba yetu. So tuko na ile power, tuketi wenyewe tuamue ya kwamba tuwaweke viongozi ambao wanastahili, ndiposa tusipate kuona yale mambo ambayo tumeyaona kwa huu muda wa miaka miwili mitatu ambayo imepita. Kwa wanasiasa, Mkenya wa leo sio yule Mkenya wa jana. Mkenya wa leo ameamka, anajielewa. Na kama tumekuwa tukiangalia vizuri, tunaona ya kwamba hapa Kenya na pia region tukisonga, kuna disinterest katika mambo ya governance. Tumeona hata Wakenya wenyewe wakiamua wakisema tutachangia mwenzetu tumpeleke hospitali, tutajenga hata hospitali. Hiyo inakueleza nini kama mwanasiasa ama yule ambaye ametumwa jukumu? Kwa hivyo wanasiasa wakae wakijua kwamba Mkenya wa leo ameamka na Mkenya wa leo anaweza badilisha hii nchi kwa njia ambayo inaweza kuwa nzuri ama ikuwe mbaya. Tuko na sheria, kwa nini tusijifunze kuzifuata hizi sheria ili wananchi wa Kenya wapate kukua assured of their rights, ikuwe ni health, ikuwe ni security, kile ambacho tunakihitaji kwa sababu tunalipa ushuru.
Naam. Asante sana Anet Nerima, shukran sana kwa mazungumzo. Pia Askofu Hudson Deda, dada yetu Elizabeth na Sheikh Ibrahim Lethome, nasema asante sana kwa muda wenu, mmetusaidia katika michango yote, na mtazamaji pia kwa kutazama, na wengine waliochangia kutoka sehemu zingine zote za kaunti, tunasema asante sana. Tunakutakia mchana mwema, lakini nitarejea hivi punde, tuna taarifa za saa 7 mchana. Usiende mbali. Kwa heri.